Inaishia hapo kwa mambo ya ukabila. Nyinyi mnataka tuendelee na hiyo barabara? Mimi nawauliza, tuendelee na hiyo barabara? Na unajua wale wanajaribu kushindana na mimi, lakini mimi nataka niwaulize watu wa hapa Makueni. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Makueni, viongozi wenu, si ndio mnachagua MCA? Si ndio mnachagua mbunge na senator na governor? Si ndio mnachagua rais? Mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama anachaguliwa kwa sura yake? Mtu anachaguliwa kwa sababu gani? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa chuki ama kwa kazi? Kwa ukabila ama kwa kazi? Si kila kiongozi anachaguliwa kwa kazi? Sasa kama mtu asubuhi ukabila, jioni chuki, jioni ingine shares, oh sijui, sio sijui, hiyo watu tutawazamisha asubuhi ama tutawangojea? Asubuhi na nini? Asubuhi na nini? Asubuhi na nini? Si asubuhi na mapema? Ama mnasemaje ndugu zangu? Tuko pamoja? Kwa sababu wale majamaa hawana mpango, hawawezi kukuambia mambo yako ya barabara. Wakikuja hapa, mimi nataka muwasikize kwa makini. Hawasemi barabara kwa sababu hawajui. Hawasemi lami kwa sababu hawajui. Hawasemi daraja kwa sababu hawajui. Hawasemi stima kwa sababu hawana mpango. Hawasemi ajira ya hawa vijana because they have no plan. Sasa mimi nataka niwaulize, mtu ambaye mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, huyo ni mtu ya kuchagua? Ah, wacheni bwana, hawa tusiharibu nchi yetu na watu ambaye ni watu bure. Makueni hoye! Makueni hoye! So Makueni mnasema tuendelee ama mnataka turudi nyuma? Kwa hivyo Makueni mnasema ati Makueni mnasema ati Kilome mnasema ati Kilome mnasema na Makueni mnasemaje? Haya basi tuendelee na kazi, si ndio? Si ndio tuendelee na kazi? Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Niko na viongozi.